Saa 2 usiku tunaenda mpaka jeshini kule Tegeta Wazo, tunaenda jeshini Tegeta Wazo kule kwenye kambi ya wanajeshi, tunaenda huko mpaka kieleweke.
Hali sio mzuri kabisa pale Tanzania. Lakini kabla hujaondoka ama kabla hujaamua kucomment ama kuongea lolote lile, na kuomba tu utulie, ukae vizuri, unipe muda wako kidogo tu na unisikize niweze kukuelezea mbona leo hii nimekuja usiku huu kukuambia kuwa hali sio nzuri pale Tanzania. Huenda ikawa wewe hauna hiyo habari, huenda ikawa haujapata hiyo habari, na hiyo habari ndio hii hapa hapa. Nipe muda wako nisikize vizuri. Kinachoendelea pale Tanzania ni kibaya. Kinachoendelea pale Tanzania ni kibaya mno. Tanzania iko hatarini, na ndio maana ingawa kuna wale ambao wanakuja hapa wananiita mimi ni kichochezi, kazi yangu ni kuchochea. Leo nakuomba unisikize kwanza. Yes, niko hapa kuongea kuhusu Tanzania. Kwa sababu gani? Ninazungumza kile ambacho ninakiona pale Tanzania. Ninakizungumza kile ambacho kinaendelea pale Tanzania. Na kama ni uchochezi, basi ni uchochezi ambao utasaidia. Maana Tanzania iko na shida. Na Watanzania wenyewe wameweza kutokea na kusema kuwa tuko na shida, Watanzania tunaumia. Ni Watanzania wenyewe. Na ndio maana mimi kila ambacho naweza kukuambia kama wewe ni Mtanzania ambaye unanisikiza sasa hivi, kuongea na kunyamaza haiwezi wasaidia. Mmeona kila ambacho kinaendelea katika nchi zingine. Mmeona kila ambacho kinaendelea kila mahali. Kuongea tu kwa mtandao hakuwezi wasaidia. Maana mtaongea, hakuna yule ambaye atawasikiza. Tutawasikiza sisi na tutawasaidia kuongea kuwa mko na shida na mnahitaji usaidizi. Lakini Samia Suluhu Hassan hawezi sikia hayo. Hayo hayawezi yakamwingia masikioni hata kidogo. Hakuna. Ataendelea kusukuma chochote kile anataka. Kama ni kile ambacho anataka kutoka kwenu, atasukuma hadi akipate. Na ndio maana mimi leo hii nawahimiza kuwa kama mnataka kuikomboa taifa lenu, vile ambavyo mmetokea na mkasema kuwa sisi ombi letu ni kuikomboa Tanzania ili tuweze kupata haki yetu kama Watanzania. Na kama kweli hilo ndilo liko ndani yenu, niwaambie jambo moja, ni mpange ama ni muamue tu, maana hili hata si jambo la kupanga, ni kitu tu ya kuamua kutoka ndani ya roho ya kila Mtanzania, mkatokea mkapigania taifa lenu. Maana hii kuweka kikao kwa mtandao leo, muweke kesho, muweke kila siku. Yes, tutasikia, maana tumesikia na tumeweza kuelewa fika kuwa kusema tu kweli Tanzania iko na shida. Lakini mara nyingi mmeona kuwa chochote kile ambacho kitasaidia ni kutokea na muandamane maandamano ya amani, maandamano matulivu. Kama ni kubeba mabango, mbebe, ila tu yasije yakawa ya vurugu. Hapo ndipo mtasaidika. Lakini hii kuongea, mtaongea leo, muongee kesho, tangia last year mnaongea na sijaona kuwa imeweza kusaidia.
Kila ambacho kinaweza kusaidia sasa hivi ni kutokea muipiganie Tanzania. Yes. Maana mara mingi hii sauti ya kutoka kwa mitaa na kuimba nyimbo za uzalendo na kuongea kila ambacho mnakitaka, kama ni haki muiombe hiyo haki mkiwa pale kwenye mikoa, pale kwenye mitaa, inaweza hata ikazua gumzo kwa watu wengi. Maana Samia Suluhu Hassan anajua fika kuwa endapo hata siku moja mtatokea kwa mabarabara, mtatokea katika maandamano, mkaandamana mkiwa wengi kama Watanzania, hiyo ndiyo itakuwa mwisho wake. Hiyo siku hiyo hiyo ambayo mtatokea, hiyo ndiyo itakuwa mwisho wa Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana mnamuona kila kuchao, kila akisikia fununu hata kama ni kidogo kuwa Watanzania wanapanga kuandamana, anang'ang'ana, anahakikisha kuwa amewazima kabisa, anahakikisha kuwa hakuna Mtanzania ambaye ametokea kuandamana, kwa sababu alikwisha ambiwa na akaambiwa kuwa kila ambacho unastahili kufanya ni kusikiza Watanzania. Trump mwenyewe alimtolea onyo na akamwambia kuwa endapo hautaenda kuwasikiza wananchi, kuna lile ambalo litakukuta. Na unajua kusikiza wananchi ndio hao mkionekana kwenye streets, ndio watu watajua kweli Watanzania wamekereka na kweli hawamtaki Samia Suluhu Hassan. Naye Samia analijua hilo, si eti alijua, anajua kabisa na anaelewa vivyo hivyo, na ndio maana hataki. Leo hii akisikia kuwa mmepanga kuandamana, hataweka vikwazo kila mahali, atatuma vikaragosi wake kila mahali. Kama ni maaskari watawekwa kila mahali waweze kuwazuia msije mkaonekana kama mnaandamana. Na hilo ndilo anaendelea kulifanya kwa sababu aliona kile ambacho mlifanya tarehe 29. Msifikirie hakukiona. Ingawa ndio kuna wale ambao walipoteza maisha yao, ingawa ndio kuna wale ambao walijeruhiwa, alikiona kuwa kile kilikuwa ni kitu hatari sana kwake yeye mwenyewe, na ndio maana hataki kukiona tena kikijirudia pale Tanzania. Na ikiwa kitajirudia, mimi hapa nakuhakikishia kuwa Tanzania mtapata ukombozi. Ikiwa mtarudi katika mitaa, ikiwa mtarudi katika maandamano, mkiwa na umoja kama ule ambao mlikuwa nao tarehe 29, muondoe uoga ule ambao Samia Suluhu Hassan amewaekea ndani yenu, mkatokea, mtapata kile ambacho mnakitaka. Kama ni haki, mtapata haki. Kama ni uhuru ambao mnauomba, mtaupata huo uhuru kupitia kwa kutoka katika maandamano ambayo ni maandamano ya haki. Lakini ikiwa mtapakia kuongea na kuzungumza katika mitandao, itabaki pale pale ambapo mtaendelea tu kuzungumza, mtaendelea tu kusema kile ambacho mnakipitia na bado mtaendelea kuumia. Anyway, mimi kile ambacho naombea Tanzania ni wapate kile ambacho wanakitaka. Na niwaombe jambo moja, kama huja subscribe kwenye YouTube channel, tafadhali hebu subscribe. Tunapoendelea kuombea Tanzania wapate kile ambacho wanakitaka. Kama ni haki, wapate haki yao. Kama ni uhuru, wapate uhuru wao. Na kama ni kiongozi, basi waweze kuchagua yule kiongozi ambaye wanataka.